Allahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabihi wa mawala wa baad. Tunamshukuru Allah ametuamsha salama, tumekuwa hai, tunamshukuru Allah. Kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumefikiwa na shekhe wetu wa mkoa kama jana alivyokuwepo hapa leo, na ni shekhe wa vitendo. Alituahidi jana na leo amekuja rasmi, ana jambo lake katika msikiti wetu. Bila kutawilisha muda, ni kukaribisha shekhe wangu ili uje kuzungumza na sisi inshallah. Karibu, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Mheshimiwa shekhe wetu wa kata ya Shinyanga mjini, Shekhe Majaliwa, ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa wana kamati ya Daarl Maarif ambao ndiyo mnashughulikia kuwashughulikia wanafunzi wetu, kulala kwao, kula kwao, chakula chao, kutibiwa kwao, mavazi yao na chakula chao. Mimi leo nimekuja hapa kutimiza ahadi yangu ambao niliyokuwa nimeiahidi jana. Jana nilikuwa katika Daarl Maarif yetu ya hapa katika wilaya yetu mama, ambayo kata yake mama. Daarl Maarif hiyo iko katika kata mama ya Shinyanga mjini. Jana niliahidi kutoa junia moja la mahindi ambalo ni hili hapa lenye kuwa na madebe 7. Nimetoa junia hili kutimiza ahadi yangu niliyoitoa jana.
Takbir.
Lakini nimenuilia thawabu ya junia hili la mahindi limwendee shekhe wangu, kipenzi changu, baba yangu, ambao ni mmoja katika mashehe ambao walionifundisha mimi. Mimi nina mashehe zaidi ya 7 walionifundisha, na baadhi yao wakawa wamenitunuku vitabu vingi sana. Mimi imekuwa ni kaida yangu, nikitoa sadaka mara nyingi huwa mashehe zangu hao walionifundisha ninawatolea sadaka. Kwa hiyo leo fikira zimenijia toka asubuhi kwamba sadaka hii nimtolee shekhe wangu mmoja katika mashehe wangu walionifundisha zaidi ya 7.
Sallu ala nabi.
Huyu shekhe ninayemtolea huyu aliwahipo kuwa kadhi wa Zanzibar, na ndiye shekhe ambaye kwa Unguja kabla hajafariki ndiye shekhe ambaye walikuwa ndiyo marja, ndiyo marajii yao katika fatawa mbalimbali. Shekhe Makungu na mashekhe wengineo wa Unguja wakubwa wakubwa, hata yule ambaye alikuwa ni mufti wa Zanzibar Ambaye Mungu katamchukua, Mungu amrahamu.
Amin ya Rabbi. Amin.
Yeye pia ilikuwa kwa shekhe wangu huyu ndiyo marejea kwake ya kurejea. Alikuwa hatungi kitabu chochote. Shekhe El-Harith mufti wa Zanzibar aliyefariki hatoi hutuba yoyote, hafanyi jambo lolote la kidini mpaka akapate ushauri kwa shekhe wangu huyo. Shekhe mwenyewe huyo aliwahipo kutajwa na mwanawachuoni mkubwa Sheikh Amiri Taj ambaye pia na mwenyewe ni marehemu, kwamba haitakikani kwa Unguja yoyote ambaye atakayekuja mgeni wa aina yoyote kutoka nchi za nje mpaka kwanza aende akamuone Shekhe Habibu Ali Kombo ambaye alikuwa yuko Kiembe Samaki na amefia Kiembe Samaki na akazikwa hapo hapo Unguja mbele kidogo ya Kiembe Samaki. Kwa hiyo yule Shekhe Habibu Ali Kombo alikuwa amefikia daraja ya kuitwa nakadu,
Allah, sallu ala nabi.
mtoa makosa, na alikuwa akisahihisha na akitunga vitabu na akifanya na wakimfanya kuwa ndio maraji. Wa Unguja wenyewe walikuwa wanamuita ni munjid, yani huyu shekhe ni munjid, na kweli alikuwa ni munjid. Mufradati gani utakaokuwa umempelekea alafu yeye umshinde? Na ndiyo shekhe ambaye aliyeanza kuisahihisha na kuirekebisha ile ahkamul janaiz ya Shekhe Albani, Shekhe Habibu Ali Kombo. Kwa hiyo mimi alinipa vitabu vingi sana. Moja katika vitabu hivyo alivyonipa ni Irabul Quran ambao kicho kina juzuu 8. Kitabu hiki ni cha Shekhe Darwesh. Kitabu hiki kimepiga irabu Qurani yote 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 yote, juzuu zote 30 kimepiga irabu. Kwa hiyo mimi sina cha kumpa, sina cha kumpa shekhe wangu kwa aliyonipa na aliyonifanyia, namuombea dua sana na kuna kumtolea sadaka sana. Kwa hiyo thawabu ya dunia hili Mwenyezi Mungu namuomba ampe shekhe wangu huko aliko.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu amtie mahala pema peponi, na siku ya Kiyama tuje tukutane naye peponi.
Amin. Amin ya Rab. Amin.
Kwa hiyo dunia hili thawabu zake zimfikie Shekhe Habibu Ali Kombo, wabillahi tawfiq.
صل